Haya, Kagame inaendelea, usajili pia unaendelea, watu wanatambulishwa, watu wanapambana, vilabu vinaonyeshana, Simba wanaonyesha kile ambacho wamekifanya, Yanga na wenyewe wanaendelea kuweza kuleta watu ambao wameingia nao makubaliano kwa ajili ya kuweza kuitumikia klabu hiyo. Kwa hiyo mambo ni mazuri kwa hivi sasa. Dirisha la usajili litafungwa mwishoni mwa mwezi huu wa 8, tarehe 31 ndio dirisha la usajili litafungwa. Kwa hiyo vilabu bado vina muda wa kuweza kuona jinsi gani ambavyo watafanya au kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika. Karibu sana Yanga. Taarifa nilizo nazo ni taarifa za chini chini au chini ya carpet. Wanasema siku zote Waswahili lisemwalo lipo, kama halipo basi lina kuja, liko njiani. Na taarifa hizi zinazotajwa ni kwamba Yanga imeamua kuweza kuachana na beki mwingine ambaye wameamua kuweza kuachana naye. Sasa hivi nafikiri ni wakati wote taarifa ile itatolewa kuhusiana na wale walio temwa kama ambavyo huwa wanafanya siku zote. Karibu sana kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila asante kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na ukijiunga kwa kusubscribe, maana yake unakuwa umetengeneza mazingira ya kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu yoyote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wewe ukifahamu na mwingine pia aweze kufahamu, unamfahamisha kwamba hili ndio chimbo la kuweza kupata story zote, na mimi nipo tayari. Sasa hivi tunachozungumza ni lugha moja juu ya usajili ndani ya klabu ya soka ya Yanga, ndio jambo ambalo tunalizungumza, au usajili kwa ujumla. Wapo baadhi ya nyota ambao tayari wameshakwisha kuweza kumalizana na Yanga. Juzi amemtambulisha Heritier Makambo ambaye amerejea rasmi ndani ya timu yao. Na Yanga kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba imeamua kuweza kumwacha, inadaiwa kuweza kumwacha beki mwingine Juma Makapu, Juma Said maarufu kama Juma Makapu, ambaye ameitumikia klabu hiyo kwa kipindi kirefu sana kwa wapenzi na wafuatiliaji wa klabu ya soka ya Yanga. Makapu amekuwa na kikosi cha Yanga kwa kipindi kirefu, lakini ameshindwa kuweza kupata nafasi katika kikosi hicho cha kwanza cha timu hiyo ya Yanga, na imedaiwa kuwa Makapu anaweza kujiunga na klabu ya Mtibwa Sugar muda wowote kuanzia hivi sasa tunavyozungumza, kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Katika makocha wote ambao wamepitia ndani ya klabu ya Yanga, hakuna kocha ambaye aliweza kumwamini Makapu na kumpa nafasi ya kudumu kwa kiasi kikubwa, licha ya kukosa nafasi. Kama ataweza kwenda Mtibwa itakuwa ni chaguo sahihi kwake, kwani atapata nafasi ya kucheza na kuonyesha uwezo wake alio nao. Makapu, kuna kocha alikuja Yanga, alimtumia fikiri, kama kumbukumbu ziko vizuri ni kama kati ya wale makocha ambao walikuja, yule alikuwa ni Mserbia Krempontiki, nafikiri alimtumia Saidi Juma Makapu, na hata taarifa za kocha kufukuzwa zilivyotoka, Makapu ni moja kati ya wachezaji ambao waliumia kwa sababu walianza kumwamini na kumpa nafasi. Nafikiri ni Zlatko, kama sio Zlatko ni Luc Eymael. Kati ya hao makocha wawili hapo katikati kuna mmoja alikuja akawa anamtumia Juma Makapu. Katika vilabu hivi vya Yanga na Simba, maisha ya wachezaji pia wa ndani yamekuwa magumu, na hii ni kutokana na wachezaji wa kigeni ambao wameweza kutawala kiasi kikubwa au ambao wamekuwa wakiaminiwa. Ukitazama wengi ambao wamekosa nafasi ya kucheza katika vilabu hivi ni wachezaji wazawa. Mara nyingi sana tunaona hii imekuwa ikiwatokea changamoto, lakini pia ni jitihada binafsi inabidi waweze kuweza kuziongeza ili waweze kupata nafasi ya kucheza. Nafikiri wapo wachezaji wazawa ambao wameaminiwa, mtu kama Bakari Nondo Mwamnyeto katika kikosi cha Yanga, Dickson Job sasa hivi tunamuona katika kila mchezo anapata nafasi. Mtu kama Kibwana Shomari hana mpinzani sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga. Yasini Mustafa sema tu ni majeruhi. Hao ni baadhi ya wachezaji wazawa ambao wamepenya kwenye kikosi cha kwanza cha Yanga. Pia mtu kama Faisal Salum Abdalla, kwa utaona kwamba hawa ni jitihada. Kwa hiyo inabidi pia wengine waweze kuwa mfano kwa kuangalia kile ambacho wenzao wanakifanya ili waweze kupata nafasi katika timu hizo. Na wapo wachezaji wengi ambao walishindwa kufanya vizuri baada ya kusajiliwa ndani ya klabu ya Yanga, na watu kama una kumbukumbu vizuri, aliwahi kusajiliwa Rafael Daudi misimu miwili iliyopita, lakini aliishia hakufanya vizuri, aliwahi fanya vizuri, alipita, lakini kufanya vizuri ilikuwa kidogo na yenyewe changamoto na pressure na ya hizi klabu inawezekana ikawa ni sababu nyingine kwa wachezaji wa zawa, na imekuwa ikifanya kushindwa kucheza mpira vizuri. Mtu kama pia Dilunga ameshindwa kufanya vizuri katika kikosi cha Yanga, akaenda Simba, akaenda Mtibwa, baadaye akasajiliwa tena klabu ya Simba. Kwa hiyo ni changamoto hasa kwa wachezaji wa kizawa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho wanatakiwa kuweza kukibadilisha pia au kuweza kuongeza juhudi zaidi za wao kuweza kupenya au kuweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi hicho cha kwanza. Wewe unasemaje? Tatuazindikia mtazamo wako kuhusiana na wachezaji wa zawa na kukosa namba au kutokuaminiwa na makocha ndani ya timu zao. Changamoto hii ipo sana. Tutuandikia hapo, unazungumzaje juu ya hili? Nini kifanyike au waongeze kitu gani? Kwa sababu pia hii ni kwao binafsi. Big up sana kwa Diodenis Michael, na haya, big up sana kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Haya, pia big up kwa Hussein Musa, asante. Emmanuel Kale pia big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia na wengine wengi tu. Endelea kuweza kuacha maoni yenu kwenye taarifa zetu mbalimbali na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mimi nipo tayari kwa ajili kuweza kupitia pia maoni yako ni muhimu sana. Nikutakia wakati mwema. Taarifa bado ni nyingi sana.